Al-kufru, wanasema wanazuoni wa lugha, al-kufru maanahu at-taghtiyatu was-satr. Kufru katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kufinika na kustiri. Ndio maana ya kufru. Kitu kinachostiriwa na kufinikwa ni kitu ambacho ni tamko lingine la mastur au amaliyat as-satr wa taghtiya katika lugha yusamma kufran, ni ukafiri. Asli ya neno hili katika lugha ya Kiarabu. Ndio maana Waarabu yule mkulima wakamuita kafiri, mkulima akaitwa kafir, azari' wengi azra' wakaitwa kufar. Limadha? Li'annahum yasturuna alhabba biidkhalihi tahta turab, kwa sababu wanaistiri ile tembe pindi wanapoitia chini ya mchanga wakaifinika. Tembe ambayo inakuwa baadaye baada ya inaponyunyizwa maji juu ya tembe hiyo, kisha inatoka inaota mimea. Huyo anayefanya kazi hii ya kuistiri ile tembe akaificha chini ya mchanga aitwa kafir katika lugha ya Kiarabu. Ndio moja katika tafsiri zile tafasiri ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule ukisoma katika suratu Al-Fath, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu. Wanazuoni wakasema wa tafsiri kama mfano wa mvua, ghaith ni mvua, kamathali ghaithin, kama mfano wa mvua, a'jaba al-kuffara, mvua iliyowafurahisha nani? Wakulima. Nabatuhu, mazao yake. Falkufar huna qalu azra', wale wakulima wakaitwa kufar. Kufar kwa nini? Kwa sababu wanafanya hii amalia taghtiya wa amalia satr. Hii ni kufr fi lugha. Wal kufru fi shar', kufru katika sheria na lugha ya kisheria na fiqh ya Kiislam, maanahu au almuradu bihi ضد al-iman, ni kinyume cha iman. Adamu al-iman billahi wa rasulihi, kutomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale aliyoyaleta, na kutomwamini Mtume alayhi salatu wasalam na yale aliyokuja nayo. Hadha yusamma kufran fi ash-sharia. Wa hadha al-kufr, wanasema wanazuoni, na huu kafiri katika sheria nauan, aina mbili: kufrun akbar wa kufrun asghar. Kuna ukafiri ambao ni mkubwa na ukafiri mdogo. Kwa lugha nyingine wanasema kufrun i'tiqadiyun wa kufrun amali. Kuna kufru inayotokamana na i'tiqad na kufru inayotokamana na amal au vitendo. Al-kufru al-akbar, ukafiri ambao ni daraja ya juu mkubwa kabisa, huwa al-kufru al-mukhriju an da'irati al-islam, ni ukafiri unaomtoa mwanadamu katika duara la Uislamu. Anaingia katika ukafiri aina hiyo hawi Muislamu tena. Kama ni Muislamu atakuwa ni murtad au haisabiwi kuwa ni Muislamu aslan. Wa yuhbitu al-a'mal, na ni ukafiri ambao unaporomosha amali zote za mwanadamu. Wa yukhallidu sahibahu fi an-nar au yukhalladu sahibuhu fi an-nar, na ni ukafiri ambao unampelekea yule aliye na ukafiri huo anapoingizwa motoni akakaa humo motoni milele. Wa huwa al-kufru alladhi wasafahu Allah azza wa jalla bihi al-kuffara fi hatayn al-ayatayn, na ndio ukafiri ambao Mwenyezi Mungu amewasifu kwayo ukafiri huo hawa makafiri katika hizi aya mbili zilizomo ndani ya sura al-Baqara wa ghairiha min al-ayat, na aya zingine. Hii inaitwa kufr akbar au kufrun i'tiqadi. Majina mawili weka katika fahamu yako. Kuna kufru aina mbili. Kufru al-kufr an-naw'u al-awwal yusamma al-kufru al-akbar au kufrun i'tiqadiyun, ukafiri unaotokamana na i'tiqad. Ukafiri huu hukumu yake kama tulivyotaja, yukhriju an da'irati al-islam, yuhbitu al-a'mal, yukhallidu sahibahu fi an-nar. Unamtoa mtu katika duara la Uislam, unaporomosha amal zote anazozifanya mwanadamu, Na yule aliye na sampuli hii ya ukafiri anapoingia motoni hatoki tena, huingia milele. Khalidan mukhalladan fiha abadan. النوع الثاني كفر أصغر, ukafiri daraja ya pili ambao daraja yake ni daraja ndogo. Yusamma kadhalika kufrun amali, ukafiri wa amal. Ma huwa hadha al-kufr? Wanasema wanazuoni, wa huwa adh-dhunubu allati waradat tasmiyatuha fil kitabi was sunnati kufran. Ni ukafiri ambao maana yake ni yale madhambi yaliyokuja katika Qur'an na yaliyotajwa katika sunna kwa tamko la ukafiri. Walam tasil hadd al-kufr al-akbar, na madhambi hayo daraja ya ukafiri ulio juu, ile kufr akbar haijafika daraja hiyo. Mara thania, hiya dhunub التي وردت تسميتها في الكتاب والسنة كفرا ولم تصل حد الكفر الأكبر. Ni madhambi yaliyokuja yaliyotajwa ndani ya Qur'ani na yaliyotajwa ndani ya Sunna kwa tamko la ukafiri, ili hali madhambi haya hayajafika daraja ya kuwa ni ukafiri mkubwa, ule ukafiri al-akbar, haijafika daraja hiyo. Mithalu, mfano wa ukafiri huu wanasema kakufri neema, kama mfano wa kufur ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaitwa ukafiri. Fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mola Subhanahu wa Ta'ala sura an-Nahl, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Ha, baadaye fakafarat bi an'ami Allah. Ma huwa hadha al-kufr? Wanasema hadha kufrun asghar au kufrun amali, sio ukafiri wa kufr akbar. Hadha yusamma kufru ni'ma. Kwa hivyo kufru ni'ma vile vile ni ukafiri, lakini sio ule ukafiri wa aina ya kwanza tuliotaja. Huu ukafiri wa aina ya pili la yukhriju sahibahu an da'irati al-islam wala yukhalladu sahibuhu fi an-nar. Huu ukafiri wa aina ya pili haumtoi yule aliye na ukafiri huu, haumtoi katika Uislamu. Huu kufru asghar au kufrun amali, aliye na ukafiri wa aina hii ya pili hatoki katika duara la Uislamu. Huwezi kumtoa aliye na ukafiri huo katika duara ya Kiislamu kaambia hili madamu limekuja tamko la kafiri, wewe kafir. La. Tamam. Thaniyan, la yukhalladu sahibuhu fi an-nar. Yule anayefanya aina ya madhambi haya ambayo yameitwa katika Qur'an au Sunna ni ukafiri, haingii motoni milele. Kwa hivyo ataingia motoni na kuadhibiwa kiasi cha muda aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ataadhibiwa, au kwa mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe kamwe asimwadhibu. Zote mbili ziko. Yoyote atakayekuja na madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafa na madhambi hayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma an yu'adhiba, imma amwadhibu insha wa inshaa ghafara lah, na akitaka yuamsamehe na yale madhambi, maadam madhambi hayo si shirki. Ndio hii maana ya aya katika sura An-Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, ndio maana yake inaingia hapo. Maadamu dhambi hilo si shirk, Mwenyezi Mungu anaweza kukusamehe akitaka na atakuadhibu akitaka. Lakini ikiwa dhambi ni shirk, Mwenyezi Mungu hawezi kulisamehe يوم القيامه. Tayeb. Mithalun akhar, mfano wa pili wanasema wasibabu wa qitalu almuslim, vile vile kupigana na muislamu imekuja katika sunna fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ameita amalia ya kupigana na muislamu mwenzio akaita ni ukafiri. Faqal sibabu almuslimu fusuq wa qitaluhu kufr, kutukanana na muislamu ni ufasik na kupigana naye ni ukafiri. Ma huwa hadha al-kufr? Wanasema hadha kufrun asghar, kufrun amali. Hadha al-kufr la yukhriju sahibahu an da'irati al-islam, haimtoi yule aliye na ukafiri huu katika duara la Uislamu. Sio ukaisoma hadithi hii ukamwambia yule aliyepigana wewe ushakuwa kafiri, piga tena shahada. Vipi piga shahada? Hii si hadithi yasema hivi wa qitalu kufr, wewe umepigana ushakufuru. La, laysa hadha maana.
Wa mithalu, vile vile mfano wake, alhalif bighairi Allah, kuapa bila kwa kutumia jina lisilokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile limekuja katika sunna, anayefanya hivyo ni ukafiri. Kama jaa fi alhadith alladhi rawahu at-Tirmidhi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man halafa bighairi Allah kafar. Anayeapa kwa kupitia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufuru. Lakini hadha al-kufr kufrun madha? Kufrun asghar au kufrun amali, ni ukafiri ambao haumtoi yule anayefanya dhambi hili katika daira al-Islam. Kwa hivyo haya ni madhambi ambayo yamekuja katika Qur'an na yamekuja katika Sunna yakaitwa ukafiri, lakini sio ukafiri ule unaomtoa yule aliye na madhambi haya katika daira al-Islam, na sio ukafiri ambao anayefanya madhambi haya yukhallad fi an-nar, na sio ukafiri ambao muhbitun lil a'mal.